Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tulipomaliza uchaguzi ameteua wajumbe wa bodi ambao wanaunda bodi inayoongoza Simba. Sasa hayo mengine ndio maana nimesema siwezi nikayazungumzia kwa sababu si jambo ambalo linalohusu Simba, linamhusu yeye binafsi. Hata hiyo tweet ambayo ametweet mimi sijui, sijaiona. Inawezekana ikawa ametweet kwenye akaunti yake binafsi, sio akaunti ya Simba.
Na hakika kweli ametweet katika akaunti yake binafsi Ya Mo Dewji.
Binafsi. Rais wa heshima huyo lakini.
Rais wa heshima, akatuweka njia panda maelfu ya wanasimba kote ulimwenguni.
Lakini ameweka wazi hisia zake.
Aha.
Kabla ya kuweka hisia zake, baada ya Twitter hiyo kutembea na kuchukua nafasi, akaifutilia mbali, akaja na Twitter nyingine, akaandika hivi: when you don't give up, eventually you succeed.
Ehe.
Keep trying.
Ehe.
Usipokata tamaa, hatimaye utafanikiwa. Endelea kujaribu. Mo Dewji huyo.
Kama ni majibu ya nanili ya tweet ya kwanza ujue. Hebu jaribu kuifikiria vizuri. Jaribu kutafakari hizo tweet mbili, ya kwanza ni kama imejibiwa na ya pili.
Lakini unajua issue ni moja. Hii sio mara ya kwanza Mo Dewji anafuta tweets. Yaani sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza. Ndio, ha?
Yaani huwa anaposti vitu afu baadaye vikishazua taharuki anafuta. Hii ni sifa ya kutokujiamini katika kile ambacho unaposti. Unajua wewe ni kiongozi wa timu kubwa Tanzania, Simba. Nikimnukuu maneno yake wakati anafanya interview na mwandishi wa habari Saleh, alisema mchakato wa mabadiliko unakwamishwa na viongozi ambao wapo ndani ya Simba na atawataja.
Fanya jema. Itafika wakati atawataja.
Atawataja. Lakini majuzi
Bwana alisema hivyo bwana wewe.
Ya, yuko sahihi.
alisema hivyo.
Yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Yuko sahihi eh? Maana lazima tuulizane
Alisema hivyo.
Yuko sahihi, yuko sahihi,
bwana.
Ndio, alisema hivyo.
yuko sahihi. Tena hiyo tuiongezee kabisa ujazo.
Ndio.
Mo Dewji wakati anahojiwa na Saleh Jembe kupitia Global
Ndio.
Global TV.
TV, lazima tutoe credit hiyo.
Ehe. Ndio.
Alibainisha kwamba wanaokwamisha mchakato wa mabadiliko ya Simba wapo ndani ya Simba na ipo siku moja atawataja.
Atawataja.
Sawa sawa, eh?
Ya, ni kweli kabisa.
Endelea sasa Hanse.
Lakini majuzi alisema wanasimba watulie, mambo mazuri yanakuja. Yeah, of course, ni kauli zake hizo. And then jana anasema mchakato umekwamishwa sasa hivi mwaka wa 6, anaelekea kukata tamaa.
Ehe. Sasa tutulie, mambo mazuri yanakuja. Leo hii unatuambia unataka kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Sasa wazungu wangeweza kuuliza which is which?
Bwana.
Kipi ni kipi?
Kizungu unajua kisha kwa namna hiyo kishamchanganya. Mzungu anakuuliza which is which?
Ndio.
Yaani tushike lipi tuache lipi yani. Umeona? Kwangu mimi ninachojua, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa maarufu, lakini usiwe na kariba ya uongozi.
Ni kweli.
Namaanisha nikisema hivyo.
Ndio.
Mo anaongoza taasisi kubwa.
Ndio.
Lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa anazungumza, ninaona kabisa anakosa ile kariba ya kuwa kiongozi. Na kwa timu kubwa kama Simba wanahitaji kuongozwa na mtu ambaye ni kiongozi, mtu ambaye ana misimamo, sio mtu ambaye anabadilisha misimamo. Sometimes watu wanakupima usmati wako kichwani kutokana na kauli ambazo unazitoa. Kwa hiyo kwangu mimi simuelewi na naona ni kama anataka kuwachanganya wana Simba kwa sababu watu wameconcentrate sasa hivi wanafanya usajili, watu wameconcentrate na kambi Uturuki, watu wanajiandaa na msimu ujao, afu unakuja na taarifa ambazo zinawatoa mchezoni mashabiki na viongozi wengine ambao wapo ndani ya klabu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Mo Dewji hayuko sahihi, hayuko sahihi kwa upande wangu mimi.
Jojo.
Asalamu alaykum.
Sawa sawa.
Wa alaikum salam. Sadakta.
Alhamdulillah.
Naona umekuja katika mic hapo.
Ili jambo limekunyanyua kidogo.
Limemnyanyua.
Nimetaka tu kuweka kitu fulani,
Ndio.
Kuongezea.
kuweka tu changamoto fulani hapa.
Ndio.
Yani kinaweza kaa ni cha tofauti kidogo.
Ndio.
Yeah.
Mimi ninachotaka kuuliza ni kwamba nani anamzungumzia Mo upande wake?
Nani?
Anamzungumzia Mo upande wake kwa sababu kila kitu kinahusu Simba, kila kitu Mo anakikosea, tunakubaliana. Lakini nani anamzungumzia upande wake?
Frustration ambayo yuko nayo kwa miaka 6 ya kusubiri kutimilika kwa jambo. Nani anazungumzia upande wake? Kwa sababu
Sasa hiyo unayozungumzia wewe, hiyo unayozungumzia wewe, ndio maana tukawa sisi tumekaa njia panda.
yani na hoji tu.
Kwa sababu huyo unasema huyo amekuwa katika miaka 6 hiyo katika hilo jinamizi ambayo amekuwa nalo.
Yeah.
Lakini huyu juzi anatuambia kwamba bwana mambo mazuri
Yanakuja.
Nataka tena kujiuliza kitu kingine. Of course anaweza kama amezungumza mambo na nini. Lakini hizi fedha za usajili na camp na nini hahusiki kwenye kutoa?
Anahusika.
Anahusika
Probably anahusika kwenye kuzitoa. Kwa hiyo nataka kuhisi kwamba kama binadamu mwingine yoyote anaweza akawa anapitia hiyo frustration. Kwa ni muda mrefu, yani jambo ambalo limekaa kwa muda mrefu na linahusisha utoaji fedha kutoka kwenye mfuko wake pia.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo kuna namna ambayo ameamua kuifanya ambayo sio sahihi pia kwa wanasimba iwapendezi. Ambayo ni kama anarudisha pressure indirect.
Yeah.
Kwamba ufike wakati jambo basi lifikie tamati. Na yeye mwenyewe ajue hatima yake. Unajua kama ingekuwa ni mchezaji ni sana nakwambia unaitumikia timu ukiwa hauna mkataba.
Yeah.
Sijui kama unaeleweka. Unaitumikia timu ukiwa hauna mkataba, subiri utapewa mkataba na unaendelea kusubiri, unaendelea kutumikia. Kwa I think anarudisha pressure in direct way kwamba ufike wakati ili jambo lifikie tamati. Ijulikane kama anakuwa hiyo mwekezaji kwa taratibu zote zimekamilika, au kama hili kitu au hichi kitu hakiwezekani baki kuwa mfadhili, ijulikane.
Yeah, asilimia 49 kwa 51.
Hebu tujikumbushe kidogo kuhusiana na Mo kile alichokizungumza. Mmesema hapa katikati alifanyiwa mahojiano.
Yeah. Ndio.
Tujikumbushe kidogo.
Umezungumza jambo zuri sana hapo katikati. Umesema
Wakati ambao yeye atasema sasa nimetoka rasmi. Of course wapo watakaosema sawa imetosha na nini na nini. Na hata jana wakati anazungumza hicho kitu, asilimia kubwa ya watu wa Simba walimrudia yeye kwamba tumechoka ili swala kila wakati kila wakati kila wakati. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema kwamba nimechoshwa na hilo jambo kujirudia every now and then, every now and then. Lakini kuna kitu cha kujiuliza pia kwamba ni yeye kwa upande wake nani anamsemea? Yaani kwa nini usifike wakati watu wa Simba nao waanze kuhoji kinachokwamisha kwa klabu yao sasa? Tuachane na zile kauli anazozungumza mwekezaji kwamba ndio zinachosha kujirudia.
Sawa.
Sasa tumeshachoka kusikia zile kujirudia. Kwa nini tusiihoji klabu sasa? Kwa nini jambo halikamiliki?
Bana, sasa sikilizeni.
Unasikia Job?
Na hiyo unajua, na hii unajua Job kazungumza kitu kizuri.
Ndio.
Unajua wana Simba nao ifika wakati nao waseme bana, jamani, huu mchakato mbona ukamiliki?
Nani anakukwamisha?
Nani anaukwamisha? Maana tumechoka story kuzirudia.
Tumechoka story kujirudia.
Maana tunamsikia mwekezaji leo anasema hivi, na sio afya ya klabu kumsikia mwekezaji mara kidogo katwiti.
Unajua kuna
Tunarudi.